Wa Kenya. Vita hivi vimetokana na kwamba wanaharakati wa Kenya wako ambao walirejeshwa na Samia akatumia neno moja gumu sana, kawaita viumbe. Maana hata anyway, ni Kiswahili, ni katika kuchezea maneno tu. Lakini wako ambao wamerejeshwa, wako ambao wameshikiliwa na kwa tuhuma ambazo zipo, mimi sina ushahidi, lakini tuhuma ambazo zipo labda walipigwa, yani mmoja yule nafikiri alipigwa na mwingine wa Uganda pengine labda alikwenda kutupwa. Sina uhakika zaidi ya kilichotokezea, sijawasikia wenyewe wakiongea kwa undani, pengine washaongea, lakini mimi sijaona clip zao. Sasa binafsi nahisi kwa watu ambao walikuja kuangalia kesi kutoka Kenya, sioni shida yoyote. Ningefurahi kama serikali ingewachia wakaja wakaingia kwenye nchi, unaona kwamba wangeingia tu kwenye nchi mpaka pale kuna mtu boda boda, dereva taxi ingekuwa ameshapata kijio siku hiyo. Kwa hiyo hizi hela wangeziachia zikaingia. Tuna promote utalii na promote vitu vingi katika utalii, tungekuwa tuna segment yetu utalii wa kimahakama. Hatuna hicho kitu, lakini point yangu ni kwamba hakukuwa na haja ya kuwazuia, even though kwa upande wa serikali naamini waliwazuia ili kutengeneza statement fulani kwamba sisi mambo yetu ni ya kwetu, lakini kwangu mimi nahisi wangewaacha, ingekuwa hata kama ni kuna faida ndogo pia ingepatikana kwamba wangekaa hoteli, chumba kimoja cha hoteli kingekuwa kishapata mgeni, na wengi wangefanya spending na watu, kama yani ni of course mtu anaweza kusema ni mtu mmoja tu, impact yake kwenye uchumi ni mdogo, lakini mmoja na mmoja na mmoja ndio unapotengeneza hizi ndio unapotengeneza hizo income ama hizo taxes na vitu vingine. Kwa hiyo mpaka hapo bila kuzingatia vitu vingine, mimi nahisi alikuwa hakuna haja ya kuwazuia pale airport na kuwarejesha. Sana sana ungewaachia, kwa sababu ni hivi, wao kuwepo mahakamani ama kutokuwepo hakuathiri maamuzi ya mahakama. Hicho ndo ninachoamini mimi. Sio kama wakiwepo wao au wala hawana influence kubwa Tanzania. Wengi walikuwa hatuwajui, tuliwajua baada ya haya mambo yaliyotokezea. Kwa hiyo sio kama ingekuwepo kwao pale kungesababisha watu wengi kujaa mahakamani na vitu kama hivyo, hamna. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiria ilikuwa ni kitu ambacho si cha lazima sana sana, wangewaacha wakaja wakawa kama wengine walikuja kuangalia. Unaona, mpaka hapo nafikiria ingeenda hivyo. Lakini pia au kwa kuendelea, wapo ambao waliangalia hizi kesi ambao waliruhusiwa kuangalia wakaangalia wakaondoka. Kwa hiyo kama ninavyosema mimi naamini maamuzi yani ya mahakama hayatoathiriwa au yasingeathiriwa na hawa watu kuingia. Sana sana kilichotokezea sasa, tumewapa platform nyingine, yani tumewapa umaarufu mwingine Tanzania, tumetengeneza sifa fulani, alafu wote ananiambia kama ni sifa nzuri au sifa mbaya, lakini sifa fulani tumeijenga, image fulani tumeijenga ndani ya East Africa kwenye mazingira ya wale watu. So kwa hiyo haijalishi unakubaliana nao haukubaliani nao, mimi nahisi ilikuwa waingie. Sasa kwenye hili nimeona ufafanuzi wa nafikiria ni rais, ni Waziri Ndumbaro alikuwa anasema kwamba walikuwa wanakuja wanaenda kwenye kesi ile na hawakuwa na leseni. Jamani, hivi unahitaji leseni kuenda kuangalia kesi? Bila shaka wapo ambao wanaenda kwenda kuangalia inahitaji leseni. Lakini tufanye hivyo, kuangalia leseni pia, kuangalia kesi pia inahitaji leseni. Busara kwangu mimi nahisi ingekuwa hivi, waache waingie, waache wa spend, waache wafanye kila yani wakae hoteli wale na vitu vingine. Muda ambao wapo kwenye mlango wa mahakama wanataka kuingia, kama inahitaji leseni naweza kumwambia hitajiki leseni. Ila najua kuna mtu mwingine anaweza akaniambia kwenye process ya immigration labda wanauliza kwa nini upo hapa. Sasa hivyo ndio maana siku zote ukiongea usimalize maneno, hujua walichokijibu, walichowajibu immigration wakawazuia. Lakini kwa majibu ya haraka haraka, especially majibu ya Waziri Ndumbaro, nafikiria alikuwa anafanyia kazi kauli ya rais ya kwamba Hizi tuhuma zijibiwe, zisiachwe tu. Majibu yake kiukweli mimi siyaungi mkono. Mimi mtazamo wangu hii, na mtazamo huu haujalishi wewe upo chama gani, upo Chadema ama upo upande wa serikali ama upo ACT au chama chochote kile. Kikawaida wao watu wengewachiwa watu wakaingia. Okay, nimeona comment, lakini kabla ya comment, okay. Okay, hii ni point ambayo inasema kwamba kwao kuna matatizo, wengedeal na matatizo ya kwao kwanza. Mimi nimeanzia hivi. Kwenye siasa haijalishi, hata kama kwao siasa zao ziko safi, hawana haki ama na sisi hatuna haki ya kuingilia siasa za watu wengine. Na huu najua watu wengine hawapendi kusikia hii kauli, lakini watu hawa hawa hawapendi pia manchi ya Ulaya kuingilia siasa zetu za ndani, especially wakiona kauli zao haziendani na wanachokiamini. Sasa na wewe vile vile jiweke position hiyo hiyo, usiingilie siasa za watu wengine. Unaweza kuwa na mtazamo wako binafsi na nini, lakini una mpaka unataka uingilie kwenye siasa za watu wengine, hiyo hamna. Sasa kwa hiyo kwenye siasa iko hivyo, haijalishi. Kwenye haki za binadamu pia haijalishi, hata kama kwenu ziko changamoto, umeona changamoto nyingine, kuisemea au kuchukua hatua yoyote ile inayofaa, hichi ni kitu cha lazima kadiri ya uwezo wako. Sio lazima kwenu muwe perfect ili muanze kumwambia jirani, bwana, huyu mtoto unapompiga utamuua. Hamna. Wewe ukiona haki ya binadamu, kuikemea uvunjifu wa haki ya binadamu ni sawa, lakini pia watu watofautishe baina ya siasa na haki za binadamu. Nafikiri nishafafanua kidogo, nimetoa mifano kidogo, haki ya binadamu iko wapi na siasa iko wapi. Huo ni mtazamo wangu. Kwa hiyo kwenye swala hili, vita hivi wa Kenya iko hivyo, lakini kuna kitu kingine nimekumbuka hapa.